Kwa jina naitwa Asha Muhamedi Kijazi, ni mzaliwa wa Tanga, kijiji cha Maramba. Na Kondo ni mwanangu wa kwanza. Tumeishi Tanga, tukahamia hapa Kondo akiwa bado, tumehamia hapa 85. Kasoma Kibaha shule ya msingi, kamaliza, akahamia alipofikia umri wa kujitegemea, akarudi mjini, kaishi huko. Baada ya hapo maisha yakawa kama kidogo yamemshinda tuseme, kutokana na hali ya madawa, ikabidi arudi hapa. Hapa kwa kweli tumeishi nayo kwa mapambano makubwa na mtihani mkubwa. Hivi hivi unamfukuza. Lakini sasa tukawa tunajiuliza, huyu tukimfukuza ina maana tutakuwa tumempoteza. Kwa kweli kama kupambana nimepambana mimi na babake, kwa sababu babake amejaribu kumpeleka soba, lakini akawa amerudi. Mara nyingi akasema mimi naweza mwenyewe, lakini pia ikashindikana. Basi siku moja mimi nimeenda shamba, nimerudi hapa nikaambiwa kuna wageni wamekuja. Babake akaniambia kuna wageni wamekuja wanahusika na vitengo hivyo, sijui nini. Basi wakaja hapa kweli wakamchukua, tukasema sawa, sisi tunachokitaka ni usalama na mtoto wetu kuwa katika hali nzuri, kwa sababu Kondo sio mdogo, kiumri ni mkubwa, lakini sasa amefikia hatua kwamba kama mtu yupo yupo. Lakini kwa kweli tunashukuru kwa alipokwenda sasa hivi amerudi hapa, anaenda anarudi, lakini tunaangalia zile hali, uharibifu ule mkubwa ukawa umekwisha. Kwa hapo mimi nikawa nasema nashukuru, japokuwa kwa mzazi yoyote siamini endapo mpaka nione, yani nione kabisa mwanangu amekaa na familia yake, kwa sababu sasa hivi ana familia, lakini bado hajapata ule msimamo wa kukaa katika familia na kujitegemea, yani yeye na familia yake. Ila kwa uwezo wa Mungu naamini itakuja kutokea, kwa sababu hali kwa sasa hivi naweza nikasema ni nzuri. Ile bugza, makelele, maana yake kweli tulikuwa tunaongea, yani kama mimi sio uongo, nilikuwa naongea kweli. Yeye mwenyewe analia, mimi nalia. Lakini anakiri, mimi mama, mimi nimechoka. Hii hali mimi mwenyewe nimeichoka, lakini sina jinsi. Basi tunaongea hapo, tunabwatizana, lakini mwisho wa siku ndio hivyo imetokea. Nashukuru kwa uwezo wa Mungu, huenda mabadiliko yakawepo, ikaenda ikawa hali ikarudi kabisa, lakini natarajia hali ya mwanangu itakuwa nzuri zaidi ya hivi. Huyu bwana alikuwa kama ana tunguli au ana kilizi fulani, yani uweke wapi yeye pa. Ni mtihani kwa kweli, inataka moyo. Hivi hivi unasema bwana, mimi nachukua panga bwana, sikutaki. Lakini uvumilivu, tumevumilia mpaka hapa tulipo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwanza na washauri wasije wakawatenga watoto wao, ni vibaya, kwa sababu mtoto unapomtenga ina maana umemfukuza akaendelee na nini na yale mambo na aharibikiwe, na yani atakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu utakuwa umempoteza. Lakini kama utakuwa kwanza, ninawashauri kwamba wasiwe wanapiga kelele hata mitaani kuwatangazia watu, kwa sababu mimi haya masuala ya huu nilikuwa naona kama ni aibu kwangu. Nilikuwa sithubutu hata kumwambia jirani yangu, hata nikiletewa taarifa simwambii mtu. Tunapambana, mimi nikishazipata namchukua. Baraza hii ndio kijiwe chetu, namuita hapa, ninasema, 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 lakini namshukuru Mungu pia yeye mwenyewe alikuwa sio kaidi, hana ukaidi wa kusema mama mimi sijui nini. Ninapoongea ananisikiliza, anaweza akalia na yeye sana, analia, Anasema mama, mimi hii hali nimeichoka, lakini sijui nifanyeje. Na kwa hiyo mimi nashauri tu wazazi wenzangu wenye watoto kama hawa, yani wasiwafukuze majumbani mwao, wala wasije wakafanyie ukali wa kupitiliza. Waikubali hii hali, waione kwamba ni hali ya kiubinadamu, inaweza ikamtokea mtu yoyote, mzazi yoyote. Naona. Lakini kama utafanya mimi huyu mtoto ni mharibifu, ni mharifu, nimpeleke, utampeleka polisi kweli, lakini pia utaumia. Yeye alikuwa anakamatwa. Nakumbuka kuna mwaka mmoja alikamatwa akawa yuko mji mdogo. Niliumia mimi, ilikuwa sikukuu ya mfungo mosi, natoka sokoni kununua vifaa, nateremka kwenye gari hapo juu, nafika njiani napigiwa simu polisi, wewe ndio mzazi wa Kondo? Nikamwambia ndio. Sasa mwanao yuko mji mdogo, naomba ufike kituoni. Nikamwambia samahani, huyo ni mkubwa, mradi kesha fikia kukamatwa kwenda kituoni, basi ni mtu mzima huyo, naomba ajitetee mwenyewe, ajitetee jinsi anavyoweza. Kama ikiwa ni ataruhusiwa, atakubalika kutoka, basi atatoka kwa utetezi wake, na kama ikishindikana basi afungwe, lakini mimi sitakuja. Basi mimi nikarudi zangu hapa. Jioni akaja mshenga, bwana mwanao, nikaambia hapana, mimi siendi. Akarudi, nikamsema sana. Kwa kweli nashukuru mpaka hapa alipo, nisiseme mengi zaidi, naona nitoshelezee hapa.